Sisi shida yetu na William Ruto na serikali ni ahadi za uongo. That is our problem. Mambo ya uongo, Bishop. Tuliahidi hawa watu wote wetu ya kwamba bottom up economic transformation agenda ni ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Instead, ile kidogo walikuwa nayo kwa mfuko, serikali ikaingia kwa mfuko ikato, si ndio ilifanyika? And that is why there is a problem. Na ndio tunasema hii maneno ya uongozi ya udanganyifu ni mambo ambayo hatutaki. And Kenya is a democracy. Tusipigiwe kelele ya kwamba tumeamua tumedanganywa, kwa sababu sisi ni watu tumesoma, sisi ni watu werevu, na mjinga akierevuka mwerevu ako wapi? Ako mashakani. Hao watu wameerevuka. Tulikuwa tunaongea mambo ya bodaboda wakatemwa. Sasa nimeona tena wamerudishwa, same script, kusanya vijana ya bodaboda kuwapatia 1,000 moja. Hiyo vijana ya bodaboda wamechanuka sana. Turauga njogu ndigathikwo na ki na ng'ombe ndigakue na ki. Sisi tunasema, na nimefurahi sana pale hebu jana watu ya eneo hili ya Mlima Kenya wamesema wale wanataka kuja kutuletea pesa, mkuje na mkuje na pesa mingi, tuko na haja naye, lakini kuja kukemea, kusomea na kutukana viongozi katika mlima,